Msikilizaji mpendwa, hujambo na karibu kufuata matangazo ya MTV1 Online inayokutangazia kutoka Afrika Mashariki, eneo la Uswahili. Leo ni Ijumaa tarehe 20 Mechi 2026. Naitwa Jean Paul Sikiminywa ninayekualika kufuata matangazo yetu ya siku ya leo. Tunasikika duniani kote, hasa kwenye ukanda wa maziwa makuu kupitia Facebook, YouTube, LinkedIn na kwenye tovuti yetu ya www.mtv1news.com pamoja na washirika wetu Kivu Kaskazini. Tulionayo siku ya leo ni UNICEF kuomba wafanyakazi wao nchini Congo DRC kulindwa.
Le directeur régional de l'UNICEF est passé s'enquérir de la situation.
Waislamu wote mjini Butembo waitwa kujenga umoja na mshikamano wa kijamii.
Milango zitakuwa ziko wazi, na kwa ajili ya hii basi tuwaoneshe upendo wale ambao kidogo wana.
Na huko Ituri hali ya usalama yazidi kuwa mbaya kutokana na tishio za ADF.
Ila msukosuko tu huko ngambo za Mambasa ambapo waasi wa ADF wameshambulia.
Hayo na mengineyo, ungana nasi hadi mwisho. Naam, taarifa zetu zaanzia huko mjini Beni ambako umma wa Mtume Muhammad kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr ulimwenguni hii Ijumaa Mechi 20, 2026. Mjini Beni Waislamu watakiwa kuepuka ubaguzi na kutoshirikiana na makundi zenye silaha kinyume cha sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya yalisemwa na Sheikh Kombi Muhongea Masudi wakati wa ibada ya maazimisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada ambayo ilisomwa katika uwanja wa mchezo wa mguu wa Beni Kimbangu iliyohudhuriwa na baadhi ya viongozi wa serikali ya Kivu ya Kaskazini. Masudi ameomba vijana kupenda kazi na kutoungana na stratejia ya wanaovamia taifa la Kongo DRC, muhimu ikiwa kujenga amani na usalama.
Ujumbe mkubwa ambao kwamba niko nao, Qur'ani inasema shabaha ya mwezi wa Ramadhani ni kama vile ukumbusho kwa waumini wa Kiislamu, kwa sababu kila kitu wakiambia mtu na muda unapita ufile meziri, wakati unapita watu wanasahau. Ile concentration yenyewe Waislamu wanakuwa nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani inawasaidia kurevenir à la raison, kujua Mungu anataka nini kwao na mapasho yao kwa Mungu ni nini. Kwa hiyo ujumbe mkubwa ni baada ya kuwa Waislamu na wale wenyewe walikuwa walishasahau Uislamu ni nini, ile concentration ya huu mwezi waweze kucapitaliser les acquis, waendelee na ile tabia yenyewe walikuwa wamekuwa nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Kwa vijana ambao wiko katika dini ya Kiislamu, kwa sababu ulizungumzia sana strategia ya ADF, unaweza kuwa na ujumbe gani?
Kwa vijana, kwanza tutaweza kuleta felicitation kwa vijana wetu wa Kiislamu wa mji wa Beni, kwa sababu wanapopatikana wamoja, ikiwa kuna Muislamu ambaye ameweza kuingia katika mtego ya wale watu, ni vigumu kupata wa mji wetu wa Beni. Pamoja na kuwa wale wanaishi katika mji wetu, lakini huwa wanatokea katika miji mingine. Donc tunawafelicite kwanza kwa kuweza kuwa wanajimefie na masolicitation za wale watu, kwa sababu wamejua kama wale hawana Uislamu na hawafanani Uislamu na wanayoyafanya ni propaganda ya kuchafua Uislamu. Kwanza hii, asante kwa swala lako. Unajua, unapotaka kuoa mwanamke unatafuta mwanamke mzuri, na hata kama haiko na kasoro wewe unaiona mzuri na utaitangaza kwa uzuri, lakini wao wanajidai ni Waislamu na wanatangaza Uislamu kwa mpanga. Haiwezi kuwezekana. Hawawezi wakawa wanapenda kila mmoja kuwa Muislamu na wakatangaza Uislamu kwa mpanga, haiwezekani. Kwa hiyo tuna felicite na tunaendelea kuencourager wajene wetu wa Beni, kwanza wapende kazi, kwa sababu mtu akifanya kazi hatapata hata kuwa tenté na mwenye na predateur, ataepukana na wapredateur, na akifanya kazi yake atashughulika. Inyarie, hakuna kitu ambacho kwamba kinaleta mtu mwingine ndani ya makosa kama être sans travail. Kwa hiyo nitaita vijana wa Kiislamu wapende kazi na wasichague kazi. Kazi yoyote ile ni kazi. Kama tunaishi hapa, tunalima shamba, tunafanya kila kitu na tusaidia kuepuka mitego ya wale maadui.
Lakini unasema vijana wapende kazi, ikiwa basi ADF itawapa kazi, watajikomborte namna gani?
Kazi ni yenyewe. Wakati unatafuta kazi, unatafuta kuishi mzuri. Na kama umefuata mahubiri wamesema hapa, inafaa kutafuta kazi yenye itakupatia amani na ipatie jirani wako amani. Kazi yenye itasekurize jirani sio kazi, bali ni mpanga. Kwa hiyo ndiyo sababu Tumeita vijana na waumini ni wote kwa ujumla tuweze kuunga nguvu zetu na vyombo vya serikali ili tusaidie wale watu kuweza kuisha katika mji wetu, tuendeleshe kuishi usalama.
Asante.
Ndiyo.
Ikumbushe kwamba funga la Ramadhani ni mojawapo ya nguzo kubwa katika imani ya Kiislamu, ambamo Mungu ameteremusha kitabu kitakatifu cha Korohani kinayo maelekezo makubwa katika ufalme wake. Na huko mjini Butembo, waumini wa jamii ya Kiislamu mjini Butembo wahimizwa kujenga umoja na mshikamano wa kijamii. Ombi hilo limetolewa kwa Waislamu mjini Butembo Ijumaa hii ya tarehe 20 Mechi 2026 wakati wa kusherehekea siku kuu ya Tabaski baada ya siku 30 za Ramadhani ambayo imewekwa kwa Waislamu wote duniani kwa ajili ya ibada na kufunga.
Siku nzuri ya Uislamu wote kwa kutembeleana, si kwa kulishishana chakula. Inomba kwa kila Muislamu yoyote anamualika, ni jirani, ni ndugu, wanakuja wanakula, wanachangia miongoni mwa chakula kilichopatikana nyumbani.
Na nyumbani umeandaa nini?
Mashallah, alhamdulillah, kwa kweli tumeandaa vyenye tumeandaa, mtavikuta, watakayefika nyumbani watavikuta. Tumeandaa sherehe kubwa sana kwa yoyote atakayefika nyumbani, hawezi akarejea bila kula hata nyama mbili au mchele. Soda ipo nyumbani, karibu nyumbani kwa kila mmoja yoyote atakayejisikia kwa kweli. Karibu na nyie wapasha habari, tunawashukuru sana nyinyi kwa kweli kwa kuonekana hapa kwenye uwanja wetu wa Eid al-Fitri.
Na nyumbani ni wapi ili tuje tukale pia?
Nyumbani kwetu tunapatikana, nyumbani ni Kambali.
Asante.
Kambali huko Kumere, karibu nyote kwa kweli, mwalikane nyinyi kwa nyinyi, mkuje, tunawasubiria kwa raha, kwa raha kwa kweli. Karibu nyumbani.
Mzee, tunakushukuru.
Asante, asante, tunashukuru pia.
Mjini Butembo, Waislamu wapanga kuwatembelea wafungwa waliohifadhiwa kwenye gereza kubwa la Kakwangura ifikapo tarehe 31 ya Mechi mwaka 2026 kuwa alama ya kuonyesha na kusambaza ujumbe wa umoja ambao wanaweka mbele katika shughuli zao za mwaka huu.
Ndiyo, leo ni tarehe mosi, yani tarehe ya kwanza Shawwal, tarehe ambayo inatuonesha mwisho wa mwezi tukufu wa Ramadhani, ambayo Waislamu wote katika ulimwengu wanajikurubisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mafungo, na leo ndiyo imekwisha hayo mafungo katika ulimwengu mzima. Ingelikuwa ni siku ya furaha kwetu Waislamu, lakini jambo la kusikitisha, hatujue tufurahi vipi hali ya kuwa kuna Waislamu ndugu zetu ambao wanauliwa muda huu ambao nazungumza katika ulimwengu. Tukiona Iran, tukiona Palestine, ambapo kwa muda huu kuna mabomu ambazo zinadondoshwa katika nchi hizi kwa ajili yao kuwa Waislamu, kwa sababu yao kuwa Waislamu. Nikiona katika region Islamiki ya kwangu ambayo watu wanachinjwa usiku na mchana, eti wao hawajiunge na kundi fulani. Kuna Wakristo wanachinjwa, Waislamu wanachinjwa, na tunasema huu si Uislamu.
Sasa ujumbe ni gani kwa Waislamu wote kuhusu hiyo terrorisme ambayo inafanyika ndani ya region islamique kwa hao ambao wanajiita ni Waislamu?
Uislamu ni dini ya amani. Uislamu umekuja kulinda ubinadamu, imekuja kulinda heshima mwanadamu, imekuja kulinda mali ya mwanadamu. Wa ndugu zetu Wakristo, Mayahudi na wale ambao hata hawajaamini Mungu walikuwepo kwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwachinja ama hakuwadhuru. Inamaanisha yale yanayofanyika eti yanafanyika kwa ajili ya Uislamu, si Uislamu, bali wao wanapiganisha yale aliyekuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hayo matendo wanayo fanya dhidi ya binadamu.
Kwa hiyo kwa kumaliza mkomo wa kufunga hiyo Idi, unawaalika nini watu wote ambao ni Waislamu kwa siku ya leo?
Kwa Waislamu nadhani mulifata mahubiri ya yule aliyekuwa khatibu wa leo. Amesema tusherekee pamoja na majane, tusherekee pamoja na mayatima, tusherekee pamoja na wasioziweza. Unajua vita ni mbaya sana, ukatili ni mbaya sana, unazidisha mayatima, unazidisha wajane, kwa sababu wanaouliwa sana katika hizo vita ni wanaume. Hivi milango zitakuwa ziko wazi, na kwa ajili ya hii basi tuwaoneshe upendo wale ambao kidogo wana shida Kwa kuwapokea manyumbani kwetu.
Mjini Goma ambako UNICEF yaomba ulinzi wa wafanyakazi wake. Ombi hilo latolewa kwa serikali ya DRC baada ya mmoja wa wafanyakazi wa UNICEF kuuawa na drones huko mjini Goma. Austere Malivika yuko mjini Goma na ripoti kamili.
Non, je viens de recevoir le directeur régional de l'UNICEF qui est venu à Goma à la suite surtout des événements qui est passé. Madame Karine Buisset a été tuée, assassinée par M. Tshisekedi. Par le drone de M. Tshisekedi, un assassinat ciblé et qui ciblait effectivement le leadership de l'AFC M23. Faisant suite à cet événement, le directeur régional de l'UNICEF est passé s'enquérir de la situation, mais surtout consoler aussi le staff de l'UNICEF en particulier, mais surtout aussi la famille, la communauté humanitaire en général, pour voir les perspectives dans la suite des travaux, où nous avons garanti à toute la communauté humanitaire l'accès, la sécurité, mais surtout particulièrement la protection en ce qui concerne les enfants, les femmes, les personnes, la population civile en général, et mais aussi pour leur montrer en termes de perspectives que la consolidation ou la stabilisation qui est en cours dans l'espace libéré devra être consolidée. Je vous remercie.
Tukibaki Kivu Kaskazini, tuelekee huko Kibirizi ambako wakimbizi wa ndani waliokimbia vita vya M23 na ADF na kupata hifadhi wilayani Lubero na Rutshuru waanzisha miradi ya mlimo wa pamoja ili kujibu mahitaji yao ya kimaisha. Abel Tsongo amezungumza naye Shirake Kavula, kiongozi wa wakimbizi wa Kibirizi.
Kwa majina sisi ni Mafula Shiraki, nakuwa katibu mwandishi wa wakimbizi hapa Lubero na vile vile nakuwa wakilishi wa bunge la vijana wa usultani wa Bwito tarafani Rutshuru, ila kiwa kwenye maeneo ya ukimbizi huko Lubero, mnamo Grand Nord Kivu. Ni kweli ndugu mpasha habari, na ni tangu mwaka jana, mwaka wa mwisho wa mwaka 2025 ndio ambapo kazi hizi za mlimo wa pamoja kwa wakimbizi ziliweza kuanzishwa mnamo mji wa Lubero, ni tarafani Lubero kwenye jimbo la Nord Kivu, na hii ilirahisishwa hasa hasa na wakuu viongozi wa mahali pa Lubero, tarafani Lubero, na wale wa fadhili kiutu kiwemo UNHCR na kupitia AIDS. Ndo hayo yanaendelea mpaka sasa, ndugu mpasha habari. Hiyo inafanyika ni kwa kuona namna gani kwa pamoja wakimbizi wa wananchi wakimbizi wahami huko na kule, hasa hasa wanaopatikana hapa Lubero, wakaazi na viongozi na wafadhili kiutu, kwa pamoja tutaweza kupiganisha ni vipi tunaweza kupiganisha hali ya malisho mabaya miongoni mwa wahami, hasa hasa miongoni ya jamii zinazokumbwa na madhara ya vita, ndugu mpasha habari. Na hiyo kabisa ndo lengo kubwa ambalo linalengwa hapo. Anasaidia kwanza kudumisha umoja miongoni mwa wahami, anakutanisha watu makabila tofauti, na inakuwa namna ya kuweza kustawi hata wananchi wahami hawa kiakili. Unajua wengi wameathirika na hali ya vita, mabomu kuna kule ambako walitoka wakikimbia makazi yao, baadhi ya vita vya M23 maeneo ya majimbo zetu Sud Kivu na Nord Kivu, na wengine upande mwingine wa Lubero, Beni na pengineko ambao wanahofia visa vya wa ADF Nalu ambao sasa wanakuwa kabisa wamepata tuseme madhara kiafya, kiakili na madhara mengine ambayo imeendesha kabisa watu wahame makazi yao wakienda mnamo maeneo ambayo inakuwa na usalama, ikizaniwa kuwa na usalama kama Lubero, Tembo, Beni na penginepo mnamo nchi yetu ya Kongo, na hasa na hata nje ya nchi, hasa hao ambao tunapatikana nao hapa. Tumesema malengo ni hayo: kuboresha hali ya kupiganisha malisho mabaya, kuunganisha wahami na kurejesha umoja miongoni mwao na kuwastawi kimawazo, kiakili, vile vile kuboresha hali, kusaidia namna gani tunaweza tukaboresha pia kwa hali ya uchumi ya nchi, hata kama tuko kwenye makao isiyo ya kawaida kwetu. Bo, tunahofia sana, kwani hali hii kabisa haipane certitude ama sijui kwa Swahili tutasema je. Okay, tunatitia tu moyo dogo, ila si sana Kwani mtu anakuwa vizuri sana wakati iko kwenye shamba lake ama kwenye mji wake kabisa ambao alikuwa ameuzoea. Ila kwa sasa mahitaji ni mengi, hasa hasa ya kuomba serikali irejeshe usalama, iondoshe vikundi vinavyotatiza maisha ya wananchi, vikundi vinavyomiliki silaha kinyume na sheria, hasa hasa waasi wote mkiwemo ADF NALU na vingine vyote ambavyo vinatatiza wananchi huko na kule mnamo mashariki mwa nchi yetu, mpasha habari, ili wahami wanaopatikana nje ya nchi na ndani ya nchi kule na huku waweze kurejelea makazi yao ya awali ama ya kawaida, ndugu mpasha habari, na maisha iendelee. Ila kwa sasa maisha iko kwenye mashaka huku tunakopatikana Lubero na pengineko, ndugu mpasha habari, kwani hakuna kazi, hakuna mishahara, yani matumaini inakatika, tuseme hivyo, ndugu mpasha habari.
Tuelekee huko mkoani Ituri ambako tunaungana na mwandishi wetu wa habari Constant Sam Bagalwa akiwa huko mjini Bunia.
Ituri kwa sasa tumeamka mzuri, ila msukosuko tu huko ngambo za Mambasa ambapo waasi wa ADF wameshambulia vijiji kadhaa huko Babesua na kwenye barabara nambari 4.
Na hali ikoje kwa sasa?
Kwa sasa wakazi wengi wamekimbia, wametoka huko maeneo za Epulu, wametoka huko maeneo za Babesua, huko kwenye Muchacha, na wengine wametoka kabisa vijiji mbalimbali, wamejielekeza wote kwenye Komanda na kwenye Mambasa, na wengine wametoka kabisa huko na wa Sultani huko.
Na sasa upande huo wa Jugu, wale ambao wamezama katika maji, je, wamefanikiwa kuondolewa katika maji baada ya kuzama?
Hadi sasa kulikuwa watu ambao walikuwa wakijitahidi kuenda kusaidia watu ambao walizama katika maji. Hadi sasa mauti ya watu wengi imebaki huko, ila kulipatikana watu kidogo ambao waliweza kuonekana na waliweza kuenda kuzikwa katika jamaa zao mbalimbali.
Ni miili mingapi ambayo kwa sasa imeonekana?
Kwa sasa ni mili 8 tu ndio imeweza kuonekana, alafu kulikuwa zaidi ya mili 10 ambayo ilikuwa huko kwenye maji.
Na sasa serikali kuhusu hali ya usalama inasemaje? Viongozi wa serikali wa mkoa wa Ituri wanasemaje?
Viongozi wa serikali hapa jimboni Ituri wao wamesema wameendelea kutumika kwa ajili ya kuweza kutuma vikosi vya usalama huko Mambasa na kuweza kuangalia namna gani wataweza kukinga hiyo maeneo. Alafu kwa sasa tukijua kwamba hali inaendelea kukua mbovu, kwani wale ambao wameita wa ADF wamekuwa wengi sana, wamekuwa wengi kabisa na wanakuwa na masilaha nzito nzito, na niyo imeleta hofu katika watu na watu wamekimbia. Na wasafiri wao, watu ambao wametoka Bunia wamejielekeza huko Kisangani hawapite, wanasimamisha safari zao mbalimbali na wamechunga uboresho wa usalama.
Vipi wakaaji ambao wamekimbia vijiji hivyo kwa sasa wanakuwa wapi?
Wamekuwa pale Mambasa, wamepatikana huko Mambasa na ni hapo wameweza kukaa kwa muda. Kusema ukweli, watu wale wameteseka, kwani wamekosa vitu vingi vya maana, wamekosa chakula, wamekosa matunzo, wamekosa vitu vingi kabisa.
Asante sana Bwana Sam Bagalwa, tunakushukuru kututolea muda wako.
Asante sana baba, tuko pamoja.
Shukrani za dhati kwako Constant Sam Bagalwa kutoka huko Ituri. Na nchi ya DRC na Rwanda zakubaliana kuheshimu mkataba uliosainiwa huko Washington mwaka 2025 ili kukomesha vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Erasto Sivehwa na ripoti kamili.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda zimekubaliana wakati wa mazungumzo mjini Washington kuchukua hatua muhimu kupunguza mivutano. Wamekubaliana kuendelea na mkataba wa amani uliofikia mwaka wa 2025. Aidha, ahadi hiyo mpya inakuja siku chache baada ya Marekani kuizidishia shinikizo Rwanda kuhusiana na mzozo huo kwa kuiwekea vikwazo jeshi lake na kuwanyima viza za kuingia Marekani maafisa waandamizi wa nchi hiyo. Mapigano katika eneo lenye utajiri wa madini la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameendelea kurindima licha ya mataifa hayo mawili jirani kusaini mkataba wa amani na Rais Donald Trump mwaka jana. Wapiganaji wa M23 wanadhibiti miji muhimu katika eneo hilo la mashariki mwa Kongo. Erasto Sivi wa Marcel, MTV News.
Shukrani kwako Erasto Sivihwa kwa ripoti hiyo. Tuhitimishe matangazo yetu tukiangazia habari za michezo barani Afrika baada ya uamuzi uliochukuliwa na shirikisho la michezo ya soka la kombe la mataifa ya Afrika CAF dhidi ya timu ya Senegal ambayo imeondolewa ushindi na kukabidhiwa kwa taifa la Morocco, imechukuliwa shingo upande na Waafrika weusi ambao wanadhani kuwa hii yachochea ubaguzi wa rangi na kusema kuwa sio halali, hata kama CAF imesema kuwa Senegal ilikiuka vipengele vya shirikisho hilo. Kakule Kaniki Salomo ni raia wa Lubero jimboni Kivu ya Kaskazini Mashariki mwa DRC na mtetezi wa haki za binadamu.
Kwa kweli kufatana na maamuzi ambayo imeweza kuchukuliwa leo na shirika lenye kusimamia michezo barani Afrika la kabumbu kwa timu la Senegal, imekumbusha habari ambazo zilikuwa napita chini kwa chini za kusema ya kama imeonekana kama kuna upendeleo wa kutaka kuipendelea kombe iweze kubaki Morocco. Kwani ukifata namuna kabumbu hii ilikuwa ikipitika kabumbu ya Morocco, ya Morocco na Senegal, wakati wacheza kabumbu wa Senegal waliweza kujiondoa ndani ya uwanja, watu walishutumu, kulikuwa kushutumu uamuzi ambao ulipelekea hawa wacheza kabumbu wa Senegal kuweza kujiondoa ndani ya uwanja. Wakati wamejiondoa ndani ya uwanja, ukasikia mkuu wa kabumbu wa kusimamia mashirika haya ndani ya ulimwengu ambaye alisema ya kama uamuzi wa marifari, wacheza kabumbu, wachezaji ndani ya uwanja hawana budi kusikia uamuzi wa rifari. Sasa rifari waliweza kuamua ya kama wale ambao wamekuwa washindi ni Senegal. Senegal na wakapewa kikombe. Baadaye ikakuwa kukakuwa kuwapiga vikwazo, kuwapiga mshasha kwa gisi waliweza kujiondoa ndani ya uwanja, na hii ikapita hivyo. Sasa huo uamuzi, watu wamebeba kikombe, kama ni kuweza kuwapiga faini, wamepigwa mafaini. Sasa hiyo uamuzi imetokea wapi? Twaomba kwa mahakama ya kabumbu ya ulimwengu ambayo Senegal imeweza kwenda kushitaki, ambayo tunaiunga mkono, tunaomba uamuzi wa kurudisha hii uamuzi ambayo mimi naita ya kihistoria, ambayo imekuwa kihistoria kwa hali ya kushtua watu na mshangao mkubwa ambao umeweza kuamuliwa na hiyo timu, hiyo kundi ya kusimamia michezo ulimwenguni. Twaomba hiyo uamuzi iweze kurudishwa, washindi wawe washindi, tuweze kuvuka hiki kitu ambacho watu walikuwa nadhani kama kuna upendeleo wa kupendelea kombe tuibakie Morocco.
Ni kwa sauti hiyo yake Kakule Kaniki Salomon ndipo tunahitimisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo kutoka MTV1 Online. Mimi naliitwa Sikiminywa Japolsen. Tunawashukuru wote waliohamasika kukusanya habari hizi wakiweko Ostere Malivika, Rebecca Abel Tsongo, Constance Mbagalwa, pia nyote mliotusoma njiani mwa anga. Shukrani za dhati ziwaendee. Tukutane panapo mapenzi ya Mungu. Kwa heri na weekend njema.